Leo Agosti 20 mwaka 2019, Global TV imefika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo leo unasikilizwa ushahidi wa kesi inayowakabili viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi takribani 9 kwa kesi ya kufanya maandamano pasipo na kibali, maandamano ambayo yalipelekea kifo cha mwanafunzi wa chuo cha NIT Akwilina Akwilini mnamo Februari 16 mwaka 2018. Sasa siku ya jana uliletwa ushahidi wa video, yani kielelezo cha video mbele ya mahakama, mbele ya hakimu mkazi Thomas Simba, na leo shahidi aliyepiga video hizo amesimama mbele ya mahakama ili kuzungumza juu ya zile video ambazo alizokuwa amezipiga. Sasa Global TV inakuhabarisha kuhusu yote yanayoendelea kwenye kesi hii, na endelea kuwa karibu na Global TV ili uendelee kupata yote yatakayokuwa yakijiri kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.